Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena we mdau wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo style fulani hivi tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Yanga, ambapo nitakuwa na kusogezea zile dakika 360 za kaimu kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Juma Mwambusi kabla ya kukutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, klabu ambayo inanolewa na Didier Gomes, kocha ambaye alichukua mikoba iliweza kuachwa na Sven Vandenbroeck, na klabu ya Yanga ndio inaongoza ligi sasa hivi ikiwa imecheza michezo 23, kibindoni imeweza kujikusanyia jumla ya pointi 50, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndio mabingwa watetezi wa taji hilo wakishika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya pointi 46, pia wakiwa wana viporo vitatu ili waweze kuwafikia klabu ya Yanga ambayo imecheza michezo takribani 23. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo style fulani hivi tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kudundadunda viwanjani, tukianza na taarifa ambayo inahusiana na siri imeweza kufichuka, ambapo ile ishu ya Yanga kuweza kuruhusu mabao mepesi, tatizo ni makipa wao kutokuwa fiti kwa kiwango kinachotakiwa. Jambo hilo limeweza kubainishwa na kocha mpya wa makipa Mkenya Razaki Siwa ambaye juzi aliweza kusaini rasmi mkataba wa kuanza kazi ndani ya Yanga akichukua nafasi ya Mrundi Vladimir Niyonkuru aliyetimuliwa mapema. Kocha huyo mpya ameweza kutangulia kambini akianza kazi ya kibabe kwa dozi ya kutwa mara mbili, lakini alipowaona wachezaji wake wawili tu akasema kwa staili hii ilikuwa lazima Yanga ipigwe mabao mengi. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini baada ya kusaini mkataba, Razak Siwa alisema kwamba katika siku tatu ambazo alikuwa kambini sambamba na makipa wawili Faruk Shikalo pamoja na Ramazani Kabwili, ameshtuka kwamba kiwango cha kuwa fiti kilikuwa chini sana. Razak Siwa alisema kwamba katika mazoezi yake ya kwanza aliona kwamba makipa hao wako fiti kwa asilimia 45, hali ambayo ingekuwa ngumu kuwa na msaada ambao Yanga iliutarajia. Nikimnukuu alisema kwamba bahati nzuri ligi imesimama, lakini kwa asilimia hizo ni vigumu sana kipa kuweza kuisaidia timu kubwa kama Yanga kama ambavyo wengi wanatarajia. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Razak Siwa, ambapo huyu anasimama kama kocha wa magolikipa kunako klabu hiyo ya Young Africans, akiwa anasimamia magolikipa watatu ndani ya kikosi hicho cha wanajangwani wenye wakipenda kuita timu ya wananchi, ambapo kwa msimu mpya, msimu 2020 2021, wana kiu ya kuweza kuhitaji kutoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara, na kocha huyu ataweza kuwasimamia magolikipa Faruk Shikalo kutokea pale Kenya, Ramazani Kabwili pamoja na Metacha Mnata, golikipa huyu kunako kikosi cha Da Young Africans. Tukiendelea kusalia kunako kikosi cha timu ya Yanga, tuweze kutazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na kaimu kocha mkuu kunako klabu ya Yanga Juma Mwambusi. Kocha huyu ambaye amepewa jukumu la kuweza kuongoza kikosi hicho akichukua mikoba iliweza kuachwa na Cedric Kaze, kocha ambaye aliweza kutimuliwa kunako kikosi hicho ile Machi 7. Juma Mwambusi, kaimu kocha mkuu wa Yanga, ana takribani dakika 360 kusaka pointi 12 kabla ya kukutana na Simba katika dabi ya Kariakoo, ambapo mechi nne ambazo ni sawa na dakika 360 ndani ya mwezi Aprili kwa Yanga zitaanza Aprili 10 dhidi ya KMC uwanja wa Mkapa. Na mchezo wa kwanza timu hizi zilipokutana kunako uwanja wa CCM Kirumba pale maeneo ya Mwanza, tuliweza kushuhudia klabu ya Yanga wakikusanya pointi 3 muhimu, na mchezo huo uliweza kuishia kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, na Yanga wakimaliza mchezo huo wa tarehe 10 ya mwezi huu wa 4, basi watasubiri tena hadi tarehe 17 ya mwezi wa 4 ambapo Yanga itakuwa inasaka pointi 3 mbele ya Biashara United uwanja wa Mkapa. Na mchezo wa kwanza walipokutana pale maeneo ya Karume, maeneo ya Mara, ubao ulisoma Biashara United 0, Yanga wao waliweza kushinda bao 1. Na baada ya mechi hiyo ya tarehe 17 ya mwezi wa 4, basi Yanga watakuwa wanashuka tena dimbani ile Aprili 20 ambapo itakuwa inamenyana na klabu ya Gwambina FC uwanja wa Benjamin Mkapa. Na timu hizi zilipokutana Gwambina Complex tuliweza kushuhudia sare ya bila kufungana. Sasa Yanga wakimalizana na Gwambina katika uwanja wa Mkapa watasubiri tena mpaka tarehe 25 ambapo Yanga itakuwa inasaka ushindi mbele ya wanalambalamba. Hapa nazungumzia ile klabu ya Azam FC uwanja wa Mkapa, ambapo mchezo wa kwanza walipokutana pale maeneo ya Azam Complex ubao uliweza kusoma Azam FC 0, Yanga waliweza kuchomoza wao na ushindi wa bao 1-0. Baada ya kumaliza vigongo hivyo katika dakika 360 kwenye ligi, kigongo chake kinachofuata Mei 8 uwanja wa Mkapa ni dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi hiyo, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo raundi ya kwanza walipokutana uwanja wa Mkapa ubao uliweza kusoma Yanga 1 Simba 1. Kwenye msimamo wa ligi Yanga ipo nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 50 baada ya kucheza mechi 23. Simba wao wako nafasi ya pili na pointi 46 baada ya kuweza kucheza michezo 20. Kwa hiyo hapa tunaona tofauti ni tofauti ya pointi pamoja na michezo, ambapo Yanga wameweza kuipita Simba na jumla ya pointi 4, lakini katika michezo tunaona klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wao wameweza kucheza michezo 20 huku Yanga kwa micheza michezo 23. Kwa tunaona tofauti kati ya Simba na Yanga hapa ni tofauti ya michezo mitatu na ni tofauti pia kunako pointi ambapo Yanga wameweza kuizidi klabu ya Simba kwa jumla ya pointi 4 hadi hivi sasa, lakini Simba wao wana viporo vitatu hawajacheza ili waweze kuifikia klabu ya Young Africans. Endapo Juma Mwambusi atafanya vizuri katika mechi hizo 4, ni wazi atakuwa anakwenda kupambana na Simba huku wapinzani wao wakiwa na tahadhari kubwa. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa ulitaka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Nikumbushe tu unaweza kulike story zetu, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za.